Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Hii ni majlisi ya pili, maana darsi ya pili katika tafsiri ya Suratul Furqan, na haikharshiki kakuwa awali ya sura hii hufanana na tabaraka ingine, tabaraka anku na tabaraka jahaba. Maana hii ni Suratul Furqan na tabaraka ingine huvilowa Suratul Mulk. Hapa mujitu hadire tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Na ukuje hadire tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya hadithi wa ekeze masahaba kwa sahaba muzo Mtume sallallahu alayhi wasallam mambile, na hadithi hii dhukurila katika An-Nasa'i na Sunan Abi Daud, na hadithi hii idhukurila katika Sunan Abu Daud an Sunan al-Kubra ya An-Nasa'i. Ile muntu kamtume sallallahu alayhi wasallam mambile aqri'ni ya Rasulullah, mambile ewe mtume mujitu nsomesha Qur'ani, maana nsomeni mbarsha Qur'ani, maana mbarate. Mambie iqra thalathan min dhawati alif lam ra, mambie barata sura tatu hanzizo alif lam ra. Na mjibie mambie kabura sinni, miaka ya yawe mingi, washtadda qalbi, na qalbi yawe shadidi, wa ghaludha lisani, na limila liwe lumu. Mambie faqra thalatha min dhawati hamim, mambie soma sura tatu katika sura za Hamim barata. Mambie jisiyo mjibiwa na maawadhiga, kila chimambiwa sura na maawadhiga. Hata mtume mambie soma sallallahu alaihi wasallam, mambie sura tatu katika almusabbihat, maana sabaha hizo msabihu mujitu. Mjibie jisiyo kila chimambiwa chintu na mambiwa tana khadira. Akhiri mtume sallallahu alaihi wasallam barshize idha zulzilatil ardu mpaka malize sura Jamia. Na mubli chimaiza oyo chimambia mtume nsomesha, mtume chahada aflaha ruwaijilu marrateni, muntu oliwanile, maana yeye nambarshon mamba nsomesha somesha mpaka di muntu oliwanile na umubli hadire walladhi ba'athaka bilhaqqi la azidu alaiha abada. Mavushi mambile nakuapia mujitu kutumeweka haki sizidi. Ma isa hapa hufuata faida gani kwa sura hizo hanzilizo lamna moi ni sura kubarata mahala moi mudawe na kizibarato na henda kwazo maana ze ziko zintu zishikameno zimuilaka huo. Maana tabaraka ni farqi na baraka. Baraka ni ikhtiya baraka. Tabaraka maana ni taala wa taadham, mujitu uko igu na ni mkuu na khairia ni nyingi. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, oyo mkuu oyo uko igu ishikize Qur'ani ila abdi wake. Abdi ni mtanawe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, liyakuna lilalamina nadhira. Kishikizwa Qur'ani ni minna nkuu honya kakwa ziko khairi nyingi za mujitu ishikizizo barkanti ti hii maana ishikiza khairi nyingi na ni khairi ya chiwo chishkiziza ila khairi ya mitume afdalul khalqi sallallahu alayhi wasallam. Kasa hiyo hadi tabaraka alladhi nazzala. Nazzala humaanishani nazzala ni kishikizwa chindu haba haba, lakini anzala ni kishikizwa yote kwa jumla. Imu khilafu katika mashaikh katika kilma hizi mbili za maanaye, lakini Kauli moyo nikakuwajisio anzala maana ikishikizwa ka jumla muda katika Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ishikiza ka jumla ishikiza katika Baitul Izza. Lakini chimaliza hiyo nazala hiyo ni muda ishikiza haba haba miaka 23. Al-Furqan maana ni chintu la wanganyo haki na batili. Na Qur'an hii maana iko wakati maana makafir yo ntamu shaka kwa Qur'an ishikiza haba haba ntamu farqi, lakini khilafu ni katika nazala na anzala maana zetu. Na hata makafiru hadie waqalu laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida, maana wasulile kwa Qur'an kisan shikiza mara moja, lakini mujiru hadie kadhalika linuthabbita bihi fuadak, kali ajili yakuthibitisha qalbiyo. Maana omuntu chibarata chintu haba haba ndio huweto natija tarbia sura kamara sio fikira sura muntu khadiri isa chwaye na kara soma skola wana isa soma skola tangu miaka 12 takriban taw chanda jamia wachibarshoka siku moja zote latamana ta mtu mzima ba fakaifa manhaji the best manhaji bas curriculum sura kama Qur'ani khadirobi yutti kama ramoi wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Maana Qur'ani mujitu mpeo Mtume sallallahu alaihi wasallam sula khadira mujitu kwa aina barsha kama ramoi, lakini yo mujitu na kichonya ndiga maana ya sunna zake jisa wantu someshowa lazima kuwa ni katadarruj haba haba. Mtume afanyiliza tarbia na wantu ko baadhi na iko barsha kalamna ilo. Abu Abdurrahman As-Sulami التابعي معروف واكوش سمشة قرآني أو هدي أو وشبرت قرآني ومشيزك كواو هابت آية إكومي بكا كبرت يمون رانك علمنا عملي وما دمو هبا هبا كبرت اختراغا قرآني شكلك عندك إيه قرآني الفرقان إيو معناه إنه فرقان هو لوانغنيا يفرق بين الحق والباطل على عبده. ومتومة صلى الله عليه وسلم درستليلكم سيفيها سيفو يا عبودية ناوني كركا سيفو كونكو za mujitu dhukurilo hapa na dhukurile mahala ingine katika suratul Isra hadiye subhana alladhi asra bi'abdihi, maana takumuntu delmesheza peshela Baitul Muqaddas numana ho peshela kuzimu illa ni mtana uyu komeo daraja nkuu katika ubudia katika ibada kamoje na tumikilila maana hiyo abd na takishikizowa chuo cha akhiri illa ila abdi uyu o darbishiza pokea Qur'ani su kana makhluqo ingine tako mtu darbishiza pokea Qur'ani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujiru hadi tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi, maana inzali hii ambo tanzili, maana inzali ni kishikizwa kamara, tanzili ni habahaba ni sharifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na muntu sharifu ni lazima hurashimana na taklifu, responsibility huyo, maana position hiyo status huya na taklifu na responsibility. Kasa mujiru hadire liyakuna lilalamina nadhira, saikuwa ni dighi ndiye nakhpo warning dunia ya maana ya mainsi na majini. Hapa alalamina na khusudilowa alamu linsi wa alamu ljinni. Ama mahala zingine alamina huwa mualam ningi kama alhamdulillahi rabbil alamin, hapo iko alamu linsi, alamu ljinni, alamu tairi, alamu lmalaika, makhluqu wingi hingio hapo. Lakini almukallafina wa mujitu watumilo mitume kwa vila kwa peka kajana karka jana na kwa tahadharisha mulo ni insi na jini. Kasa hiyo alalamina hapa ni khasa ka insi na jini. Na isasi cha hadiyo maana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nadhiri na kuni bashiri.
Sura hii nranike mo nidhara ningi, na idhukurila hapa nidhara, na kasabu nidhara himfa wantu himfo wakati mingi himfa wantu zaidi ya bishara. Angala hapa Qur'anini mujitu hadiye fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushika Qur'ani wantu hutio wa'id. Wa'idi kachimino da magondi tena chisi kama nduzaza wa isa utafahama wantu nakoro isa maana ni kama nakambilwa adhabu iko hii wantu hufaidika zaidi. Innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi. Na aya nyingi honya kwa khashya ni muhimu, na chinaiwa raja kwa ni muhimu. Muntu chimtia moje bila raja huko madaraja mape uvilo alqunut, alqunut min rahmatillah, na hiyo nayo ni kufri. Waman yaqnatu min rahmati rabbih, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Muntu tintu tamaa rahma ya mujitu ni wantu wabego, na ichiwa raja wege ningi nayo huko madaraja ya amni, muntu kuona ruwe peta amani na makri ya mujitu. Fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Nao ni mbovu usuluwa kati na kati, lakini muntu waktaye na afya ye usuluwa kuwa na hofu kufanya ningi waktaye na afya ye mudaye uko taabani maridhi na karibu na kufa, usuluwa kufanya raja ye ningi. Muntu shifanya hofu ningi humfanya muntu kufanya amali kufanya taa. Mtume sallallahu alaihi wasallam waktaye ambila komeza da'wa mujitu mambe isda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, vile wantu panzi ya safa panzi Mtume sallallahu alaihi wasallam wa vile wantu kama ina yao wa vililo chimaza mdawa kwa mangeno ambigeni araaitum law akhbartukum anna khaylan tahjumu alaykum, hadiya nakuonaje kanambia kuwa iko farasi ziko zinakuya khiningila veraro kun hujuma katika wadi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam waambie akuntum musaddiqin, takunamina waambie ma ahidnaka illa sadiqan, hashkhiwa illa kwa muntu kodholilatu hashkhuna wanafakhi wachivilo al-amin. Mtume katika jahilia wako chivilo na iwo kwa ine menyelila na amana, basi waambie fa inni nadhirun lakum, anzizen anze nadhara ntakanza bishara baina yaday adhabin shadid, hadina khimpa dighika kwa iko adhabu shadidi ya mujitu. Na jisio mda mujitu Mtume Nuh hadini an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Abu Lahab hadini, afwan, hadi Abu Lahab hadini mambige tabban laka lihadha jama'tana. Basi shtakinenza katika aya ya pili, alladhi lahu mulku samawati wal ard. Hapa katika aya hii ya Suratul Furqan mujitu dhukurile sifuze, mujitu nakodea sifu zake hapa, alladhi lahu mulku samawati wal ardi walam yattakhidh waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Dhikurle sifu ne zake mujitu, sifu ya kanda na yane makafiri hamina, sifu mbili zimukati au makafiri hawaamini, lakini sifu mbili zimukati, sifu ya kanda ba honya hiyo hachiangale. Sifu ya kanda nini? Kwa mujitu na mulku ya kuzimu na anti. Sifu ya pili nkakuwaita ntana maana isa muntu na mulku wa kuzimu na anti yahitaji maana haihitaji, lakini makafiri hawaamini hii utushakuwae na maana. Na sifu ya tatu walam yakun lahu sharikun fil mulk, mujitu ntanao mshirika katika mulku, cha mulku wote mbake yahitaji kwa no shirka haihitaji. Chiso yusifu ya kanda yao hamino ama kafiri sifu yao hamino inakuwa onya sifu zingine. Mahala ninga Qur'ani mujitu hadire qul liman ma fi samawati wal ardi awajodani lillah wado qul liman al ardu wa man fiha qul liman al ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun fasayaquluna lillah. Isa inakonya kwao hamina kwa zintu hizo za mujitu.
Kasa hiyo naye warudie lamna ilo, warudie shubha zao kalamna ilo. Numa hadia wa khalaqa kulla shay'in, na hiyo au makafiri na hiyo kwa mujitu ndiye mujitu unzo kila chintu. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Isa tena mujitu ndiye unzo kila chintu, ndiye unzo kila chintu. Faqaddarahu taqdiran, na kufanyize ka takdiri chintu cha unzigo, maana kila chintu chunzila kalamna kazi yaye na khufanyo kalamna ilo. Isan si zunzila zimutabagaji sawa zunzila nga hinfa kuinsha khadira kuinsha ndana mai biga kufa, maadamu naye unzila lazima kubiga nefu ndana mai khadiri kuinsha. Nzi chisaye unzila shakliye huminfa hayati yaye huinshu kalamna ilo. Hayawani ko zinge zunzila huinsha ntiza bardi najisazo skehu khadira bardi nantiza hari na hayawani lamna yao skehu nimbagi. Makhluqu zote zunzila kali ajli mujitu hadi wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Be ma insi na majina unzila kaksani wa unzila kum abudia mujitu, lakini kuzimu nanti unzila kaksani. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Mujitu unze kuzimu saba nanti saba kali ajili yani kiwa kwa mujitu khadira kila chintu, kwa hiyo khadira unzila kwa sababu hiyo. Jabu ya pili, sababu ya pili niyo wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, najisani khpatakiwa kwa mujitu kila chintu na ilmu ye. So jabu mbili, ya kanda kwa mujitu ni qadiri, ya pili kwa mujitu ilmu kwa weto. Hiyo ndio sababu ya kuumba kuzimu nanti. Chimaliza baada hapo mjitu ingie kodhea au makafiri jawabu shubha zao washishigo na udhalala wao kwa jiba hadigani hadige wattakhadhu min dunihi aliha, hadisho kwa mujitu wafanyize maaliha wanakuabudiwa awantu au makafiri wanakuabudia zintu shukwa mujitu, na zintu izo spela sifu apa mujitu dhukurilia sifu zintu izo, na ai chintu wanazo sifu izo haistahiki kuabudilowa. Hadi la yakhluquna shay'an, manzo hawaumbi chintu, zintu izo hazisi bakumba, hawaisi bawakadiri kumba, bal wahum yukhlaquna, waba nafsi ndi wahumbowa. Maana misalamu awa ya washfanyo ka nafsi zao wamene washfanyo, vingine atashfanya misalamu kanrendre ichia wakati antoa wachija. Hata hiyo Mtume Ibrahim waambie alayhi salam, atabuduna ma tanhituna, ni huabudia zintu zani wenene fanyizo, kuabudia chintu cha fanyizo. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna, mujitu khinunzigeni na kila chintu cha nafanya ni mujitu unziwo, na au misalamu bani mujitu unziwo. Hadire la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, maana hawatonsi chintu hawakhadiri kurebea ruhu yao dibu wala kueta ruhu yao faida, ruhu zao khadiri watakhadira msaida mtu mwingine. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, hawakhadiri kumubla muntu wala kumnitra muntu hayati. Na iyo wana iwa nao makafiri wana iwa wantu hawana kuabudiwa na iwa kwa hawakhadiri kumnitra muntu mauti wala hayati. Lakini iyo ba'thi wa hawaamini ba'thi iyo nushur fufuliwa wantu akhira hawaamini. Lakini mujitu wakabilile tu hapa kasababu sura hii nzima itakodhea mahala nyingi itakudhukura tarafa ba'thi na hoja zetu itakueta. Sasa hiyo na mujitu hapa dhukurile wala nushura, muntu kufufuliwa na ishtakhtosheka ka habamoi iyi na ishtakinenza mara yingine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.